Sisi tunajua kuku, si ndio? Hatufugi kuku, tunaishi nazo. Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluya ataishi mahali kuku haiwezi ingia. Sasa ukiniweka 12th floor huko Funyula, kuku yangu ikifika 6th floor mkora ameshainyongea hapo kwa corridor, siingii hapo. Tuendelee tusiendelee? Nimeambia Mheshimiwa Ruto, yeye anadanganya wananchi ati alijenga nyumba za Funyula kutoa slum Funyula. Mbunge wa Funyula yuko hapa, atawaambia hakuna slum Funyula.
Kuna
Hiyo nyumba ulikuwa unajenga kutoa slum gani? Slum gani ulikuwa unatoa Funyula? Number 2, wakati nimechaguliwa kama senator wa Nairobi, slum za Nairobi kila mtu anazijua. Kuna slum Mathare, kuna slum Kibera, kuna slum wapi Embakasi South pale Mukuru kwa Njenga. Kama kweli hii program yako ya nyumba inafanya kazi, tutajie slum moja ambayo umefunga tangu uanze kutukata ushuru. Ni gani amefunga? Ni gani amefunga? Si bado ziko? Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili. Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi. Wacha tukufunze hata na sisi. The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem. And for as long as people don't have money, there will always be slums. It doesn't matter how much concrete you put up. Na wewe ulikuwa unatuambia wewe uko na PhD ya matawi. Wakenya wengi walifikiria kama mtu ya matawi ndio rais, ati misitu yetu italindwa. Kazi yake ya matawi imemshinda. Aliingia kwanza kule Nairobi, sasa watu wanalia Nairobi National Park, anakata miti, anaweka parking lot. Ile msitu iko huko Meru, ameingia anasema anaweka golf course, anakata miti. Ile ingine misitu mingi Kenya, jamaa ambaye tulifikiria atalinda misitu, yeye ndio mwenye kukata misitu. Sasa ile yake yenye alienda shule kusoma ati yako na PhD nayo imemshinda. Sasa ameingililia mambo ya katiba. Na nyinyi mnajua Sifuna kazi yake ni nini?